Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, Deogratias Ndejembi, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chamwino mkoani Dodoma, amewaagiza wakuu wa mikoa wote nchini kuwakamata waganga wote wa tiba asilia na tiba mbadala wasio na leseni na wanaojihusisha na ramli kufikishwa kwenye vyombo vya sheria haraka iwezekanavyo. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni ya kupinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino yenye kauli mbiu "Mimi nipo na Mama Samia Suluhu Hassan, ninapinga ukatili dhidi ya watu wenye ualbino", kampeni iliyozinduliwa katika kijiji cha Kamuchumu mkoani Kagera, ambapo ziara hiyo ilikuja baada ya mauaji ya mtoto Asimwe Novat aliyeuawa kikatili wilayani humo na kukatwa baadhi ya viungo vyake. Mheshimiwa Deogratias amewasisitiza pia wananchi wa mkoa wa Kagera kufuata na kuwaheshimu viongozi wao wa dini na amesisitiza wasali sana na kuamini katika Mungu na sio kupiga ramli kwa waganga wa kienyeji, huku akisema hakuna tofauti kati ya albino na mtu asiye na albino, wote ni sawa. Aidha, naye mkuu wa mkoa wa Kagera Fatuma Mwassa amesema mkoa wa Kagera una jumla ya watu wenye ualbino 275, huku akiahidi kuwa wataendelea kuwalinda na kuhakikisha wanakomesha vitendo vya ukatili mkoani humo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Online TV.